Mtazamaji wa Toptown Media, karibu tena katika meza hii ya kiburudani, hususan kabisa na maalum kwa siku ya leo, kutokana na tukio kubwa ambalo limetokea katika mkoa wetu wa Njombe siku ya jana tarehe 23 mwezi wa 4 2026. Naitwa Mzee wa Tatu. Kujua kipi ambacho tunakuletea katika meza hii maalum, ungana nami. Lakini kabla ya kujua kipi kinakuja, hakikisha tu kwamba umesubscribe channel yetu, umelike, umeshare, lakini pia umecomment ili kujua kipi tuongeze, kipi tupunguze, ili kwenda sawa sawa katika nyanja za kiburudani. Nyuma ya kamera kama ilivyo ada, tuko naye Kevo Mnyama, lakini siku ya leo nimekutana na msanii wa Njombe Tanzania, niko naye hapa Bwana Kavo. E bwana, heshima yako msanii.
Heshima yako pia. Nimefurahi sana leo tumekutana bwana Toptown Media. Nadhani tangu Toptown Media imeanza spidi zake hatujapata muda wa kuonana.
Hatujaonana kwa mara ya kwanza leo, kipaza kimekunasa.
Lakini kabla ya yote niseme tu hongera sana kwa Toptown Media. Hongera zangu za dhati kabisa kwa hiki ambacho mnakifanya, sema kweli tunakiona.
Asante.
Tunakutana nacho sana. Kwa hiyo keep going.
Asante. Okay.
Yeah.
Bwana, jana tulikuwa na karaoke competition ambayo iliandaliwa vizuri kabisa, tena imeandaliwa na mtu mzuri mkubwa ambaye alionyesha uthamani wa kutambua vijana wanafanya nini katika vipaji vyao, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika. Pongezi kwake kwanza, hilo halipingiki. Na kilifanyika kitu ambacho pia tusisite pia kuwapongeza hata wale walio waandaji, kwa sababu kama mbunge aliwekeza, lakini pia kuna timu ile ya maandalizi hapa na pale, nayo walifanya kazi nzuri. Lakini hebu tulichambue ili na tulidodose, tufanye kama uchambuzi wa kiburudani kidogo, kuangalia tangu tulipoanza mashindano yale, mchujo wa kwanza ukafanyika, tukapata lile tunasema uchaguzi bora ambayo ilikuwa ni 12 bora. Mara baada ya hapo tukaja kwenye sita bora, mara baada ya sita bora tukaja kwenye tatu bora, ambayo hiyo tatu bora wale ndio ni washindi.
Tatu bora.
Kilichofanyika hapa ni kuchambua tukapata wa kwanza atakuwa ni nani, wa pili ni nani na watatu ni nani, na hiyo ndio ilikuwa lengo au njia ya kumtafuta mshindi. Lakini hakuishia hapo, pia palikuwa na jopo la majaji ambao ndio walikuwa wanaongoza mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba nani anafanya nini, nani apewe maksi ngapi, ubora wake, mashabiki wao na wadau na nini, ilikuwa ni watazamaji tu na mashuhuda.
Yeah.
Yeah. Kwa kifupi sana, hebu zungumzia kwanza maandalizi, malengo ya maandalizi kwa upeo wako. Ni fursa ambayo ilikuwa ina uzito kiasi gani hususan kwa wasanii?
Okay, nashukuru sana kwanza kwa kuniona ya kwamba ni moja kati ya artist ambao pengine anaweza kutoa wazo lake juu ya hiki ambacho kimefanyika. Ni kitu kizuri sana ambacho amekifanya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika kuinvest katika sekta ya muziki. Unajua sekta ya muziki ni kama sekta ambayo huwa inasahaulika. Inakuja kukumbukwa kwenye matukio muhimu tu, labda anakuja mheshimiwa fulani mkubwa, wanataka sanaa za Njombe. Lakini kwenye hizi competition na kuwawezesha msanii mmoja mmoja, kwa labda vikundi vya wasanii, kumekuwa na kauzito fulani ambako sio kawaida. Kwa hiyo pongezi ya kwanza iende kwa mheshimiwa mbunge na timu nzima ya maandalizi ambayo iliwezesha ile jambo kuweza kufanikiwa. Kimsingi niseme lilifanikiwa, japokuwa madhaifu hayakosekani kwenye kile ambacho kinafanyika, lakini timu kama timu ilifanikiwa kwa maana ya jambo lilifanyika na ile issue yao main, kile kitu cha msingi ambacho ndio kilitakiwa kilipatikana.
Ndio. Hitimisho kama ilivyodhamiriwa ilipatikana.
Kwa hiyo niseme hongera kwa mheshimiwa, lakini pia hongera kwa timu nzima. Yeah.
Shukrani. Okay. Hebu tuanzie kwanza kwa mafanikio. Unajua ukishajua mafanikio unaweza ukahisi kama pasingekuwa na mapungufu basi mafanikio yangekuwa makubwa zaidi. Hebu tuyatazame mafanikio ambaye unahisi yamepatikana kwa jana tu.
Okay, kwa siku ya jana kuna mafanikio kadhaa ambayo binafsi kwangu ni mafanikio. Sijui kwenye macho ya watu wengine, lakini kwangu ni mafanikio. Cha kwanza ni kuona sura mpya kwenye industry ya muziki. Tumefanikiwa kuona sura mpya ambazo ziliweza kushiriki kwenye yale mashindano, sura ambazo hatujawahi kuziona.
Ilileta hamasa kwa watu ambao walikuwa pengine hawajiamini au ndio wanatazamia kwamba napigaje hatua na mimi nionekane kwamba najua kufanya hiki au naweza kufanya hiki. Kwa hiyo iliwapa hamasa wale watu na wakafanikiwa kuja na kuweza kushiriki kiujumla. Kwa hiyo ile hali ya kwamba wasanii wametoka na kuja kushiriki, Hiyo tayari ni mafanikio, kwa sababu naamini kwamba lengo la mheshimiwa mbunge na jopo zima kiujumla lazima litakuwa ni kutaka vile vipaji ambavyo ni vichanga vije tuvione.
Ni mafanikio.
Kwa hiyo zile sura mpya tuliziona kwa kweli na zina uwezo. Yeah, tusio wanafiki, zina uwezo sana. Yes.
Njombe kuna wasanii wengi ambao tumewazoea kila siku. Tumekuwa tumewazoea, tukienda kwenye majukwaa tunawaona, tumeenda kwenye vilabu kwenye kutumbuiza. Jana mapokeo yao binafsi mimi kama vile sikuyaelewa, kwa sababu ukiangalia namba za wasanii ambao tumezoea kuwatazama kwenye majukwaa ya kiburudani jana zilikuwa ni ndogo mno. Nikianza kuwataja hapa sidhani hata kama 10 wanafika. Nafikiri walikuwa ni kuna Tixiara, kuna Ngole Music, kuna Eddie Malavu, kuna nani wangapi? Yani
kina Brai
Brai for real, lakini pia kuna Don Maswaga. Hawa ndo watu ambaye tumezoea kuwaona na ambayo walishiriki. Lakini ukiangalia namba ya wasanii tuliozoea kuwaona ni kubwa sana. Ukiangalia kwa jicho lako hapa la kiupande upande, ni kwamba ukiwemo wewe mwenyewe sasa, mliogopa au mliona ni kitu hakiwahusu au hakina faida au lilikuwa ni jambo ambalo halikuwa serious kwa upande wa wasanii?
Hapana. Kwa mimi kama artist, kwanza kabisa niseme watu wanamfahamu Kavo, wanajua uwezo wake. Yani mimi watu uwezo wangu tayari wanaujua. Wanajua level ambayo Kavo yupo, wanajua aina ya mashabiki nilionao, wanajua aina ya mziki ambao nafanya. Sasa kwenda kuonea wale watoto pale kwenye zile sura ambazo zilikuja pale, kwenda kuwaonea kwangu niliona sio kweli. Kwa hiyo niseme tu kwamba siwashushi hadhi wasanii ambao walishiriki, yani wasanii ambao tumeshawazoea nazungumzia, ambao walishiriki kwenye ile jukwaa, lakini binafsi yangu nilikuwa nadhani kulikuwa na haja ya kuruhusu artist wapya kuja. Kama mbunge atataka kuona zile pure talent za Njombe ambazo zinashikilia industry ya Njombe, nilitegemea ataandaa competition hiyo hata kama ni ya kuimba, lakini ya wasanii wenye majina Njombe. Hapo nilitegemea kuona kwamba mimi naenda kufight na Ibra Melody. Mimi na Ibra tunaenda kufight, sio Ibra akanijaji mimi. So kweli. You understand? Au mimi nikamjaji Tikisiara. Sio kweli. Au mimi nikamjaji Brai. Au Brai akanijaji mimi. Sio kweli. Mimi nikawe judged na Ben Beat. Au na Lish Baby. Nadhani kuna kitu kilikuwa hakipo sawa. Kwa hiyo kwa upande wangu niseme kwamba wale wasanii ambao walikuwepo pale, ambao waligombania kile kitu, ni haki yao. Kila mmoja na maono yake kwenye game yake. Lakini kwa artist ambaye tayari ana namba, ana jina, sidhani kama ilikuwa ni haki kuwaonea wale artist ambao wanakuja. Tafsiri yake ni kwamba hatutopata sura mpya. Tuchukulie sample. Utaniwia radhi. Kwa mfano mtu kama Brai ambaye ndio mshindi wa ile competition. Kama ningalikuwa mimi, mashindano yanapoanza tu ningeshajua kwamba mshindi atakuwa fulani.
Okay.
Kwa hiyo kwenda kumshindanisha na Ngole. Brai na Ngole wakaja kwa moja wanaimba live. Sio kweli. Si mdharau Ngole, lakini Brai ameshakuwa kwenye industry ya live kwa muda mrefu sana. Kwa muda mrefu sana ameshafanya mazoezi ya live kwa muda mrefu sana. Tunategemea kuona sura mpya ambazo zitakuja sasa kutengeneza ule mwanya wa kutuletea watu wapya kwenye game ya Njombe.
Kwa hiyo kwa mujibu wa pointi yako kwamba tuseme kwamba kulingana na safu ya majaji haikupaswa wasanii tuliowazoea kuwaona kwenye competition zile.
Kama ningalikuwa mimi jaji, kama mimi ningalikuwa Ibra Melody, ndio nimepata nafasi ya kukaa pale, kuna baadhi ya wasanii ningewatoa. Mmoja wapo Brai. Ningemtoa asiwepo kabisa. Lakini mtu kama Tekisiara ningemtoa. Yaani sitaki kukuona kwenye haya mashindano kwa sababu ni mashindano ambayo hayakulengi wewe, yanalenga kuinua artist ambao hatuwajui tuwajue. Sasa wewe mtu tunakujua kila siku huko ma interview, kila siku huko wewe, alafu leo nataka kutuambia unashindana na nani, unashindana nini? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi of course nimefurahi. Kuna baadhi ya wasanii ambao mimi nawaamini, nikadhani pia nitawaona, lakini sikuwaona. Moja kati ya artist ambao mimi nawakubali ni Sika. Unamjua Sika Melody?
Ah, no.
Sika Melody ni moja kati ya artist ambao wanakuwa, sio wakubwa, lakini wanakuja vizuri sana. Sasa ukimwona msanii kama Sika anaenda kushindana na Ngole, tungewaacha wapigane.
Kwamba level yao
Wale ni level ambao wanatakiwa wapigane. Lakini Ngole na Brai, binafsi ilinikata hiyo. Niliona hapana, sio kweli.
Ah, okay.
Yeah.
Mtazamaji wa Toptown Media, bado tupo kwenye mjadala huu na lengo sio kuwabeza waliofanikiwa kushiriki, lakini pia sio kuwabeza waliopata namba ya kuwa judges kwenye competition, lakini tunategemea kutengeneza kitu. Tumeshaambiwa kwamba hichi kitu ni endelevu. Sasa kama ni endelevu, kwa nini upande wangu mimi ningeona pangiwekwa vipengele kwamba msanii chipukizi, msanii mkubwa wa Njombe, bingwa wa karaoke Njombe, msanii chipukizi wa karaoke Njombe, msanii wa kike karaoke Njombe. Hili unalionaje kuliko kuleta kundi bila kuchagua huyu alianza lini, yuko wapi, yuko level gani, alafu kuchangamanisha pamoja, alafu waseme tunatafuta mshindi?
Mi nadhani hiyo ni weakness ya majaji. Katika hilo sitamlaumu mwekezaji wala wale waandaaji.
Okay.
Hilo nitalaumu majaji. Unajua yani unajua kuna vitu sasa nawaza nikizungumza vitatengeneza sura gani, lakini anyways tuviweke wazi ili kwa faida ya industry. Umewahi kusikia wimbo wote wa Brai ambao amefanya sehemu nyingine nje ya kwa Benbeat? Wewe kama mdau wa muziki, umewahi kusikia wimbo wote ambao kafanya nje ya studio ya Benbeat?
Of course sijawahi kusikia.
Umewahi kusikia wimbo wowote ambao wimbo wa Brai for Real ambao amefanya producer nje ya Beni? Yaani sio Beni. Hata hapa Njombe tuna producers wengi, tuna Spy yuko pale, tuna Bounce yuko pale, tuna kina Kona, kina Xmalo wako pale.
Tuna Xmaro.
Umewahi kusikia kuna ngoma yote ya Brai ambao kafanya producer mwingine nje ya Benbeat?
Of course Brai kwa mtazamo wangu ni msanii ambaye alisha switch kutoka kwenye recording na kuja kwenye live performance.
Kwa hiyo umewahi kusikia wimbo ambao kafanya producer mwingine nje ya Ben? Kaachia wimbo muda sio mwingi Ben, nani Brai, kumbuka.
Brai, yeah.
Ana wimbo umetoka juzi tu.
Okay.
Kwa hiyo nataka kwenye zile nyimbo zake ambazo anarekodi yeye kama msanii. Umewahi kuona kuna wimbo wote umetoka nje ya producer Ben?
Of course hilo swala tuliwahi kulizungumzia, wasanii wengi wa Njombe hawapendi kubadilisha badilisha maproducer.
Unanizunguka. Umewahi kusikia wimbo mwingine ambao haujawahi?
Sijawahi, ni kwa sababu Yeah.
Full stop. Tuishie hapo. Haujawahi. Bas, nilikuwa nataka hilo tu. Sasa nitauliza swali lingine. Umewahi kuona Ibra Melody amefanya ngoma na producer mwingine yeyote nje ya Ben Njombe? Ibra Melody. Mwanangu sana Ibra.
Kama upo sijawahi kusikia, lakini sidhani.
Ni sahihi na haupo. Sasa mimi nikuthibitishie haupo kwa sababu Ibra ni moja kati ya artist ambao mimi nawaangalia sana. Kwa hiyo haupo, nataka nikuthibitishie.
Okay.
Lakini pia okay, maana yangu ni kwamba kuna uwiano mkubwa sana kati ya Ibra Melody, kati ya Ben Beat na Brai for Real. Hiyo ndo maana yangu.
Kwamba palikuwa pana timu ya watu watatu.
Sijui unanielewa. Ibra Melody, Ibra Melody na Ben Beat wale ni zaidi ya familia. Mimi nawajua au tuseme tunafahamiana tangu bado wadogo. Yaani bado tunasoma darasa la 7.